Mgogoro huu ulianza mwaka 2020 na mimi kila kitu kilichoenda mimi barua nazo kupitia kwa watendaji nini, kila kitu ninacho. Sina jawabu la uhakika kwa sababu hata leo hivi nikasema kabla ya kukutana na nyinyi ni vizuri niende kwa mkuu wa wilaya nionane naye ili nipate kitu cha kuzungumza kuhusu mgogoro huu. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi siwezi kuwaeleza, mimi nitaelezea tu historia ya mgogoro, lakini sina picha yoyote ya suluhu ya hii kwa sababu tayari mgogoro huu uko unashughulikiwa na serikali. Na siwezi kuzungumza jambo lolote lililoko ndani ya mgogoro huu kwa sababu linashughulikiwa na serikali. Nilikuwa nipate picha kutoka kwa mkuu wa wilaya, lakini picha sasa nilishindwa kumpata kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ndio nimeamua kurudi baada ya kupigiwa simu kwamba huku kuna watu wananingoja, magari hayajaondoka hapo kwenda porini nini. Sasa kila mtu ananisubiri, diesel hamna nini. Sasa unaona, sasa nikaona ni rudi nije ili kusudi niweze kutatua haya matatizo pamoja na kukutana na nyinyi. Serikali yangu ni sikivu, wakuu wote walioko hapa najua ni wasikivu, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na watu wote wa ardhi, watu wasikivu. Ninachokiomba waweze kumaliza huu mgogoro mapema, kwa sababu ninachofanyiwa sasa kinanifika mahali ni kwamba kimevuka mipaka. Ukishaona mtu anaingia kwenye eneo lako anachimba msingi, ina maana sasa imefikia hatua ambayo sio ya kawaida.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.